Sababu vurugu zilikuwa kubwa, hawajaridhishwa na matokeo. Kwa hiyo wakawa wanatupa vyupa na vitu ambavyo wameshika mkononi. Kwa hiyo askari wakatushauri kwamba tubaki katika eneo letu hilo hilo. Tumekaa pale, baadaye wakatuambia sasa hali ni shwari, mashabiki wameshapungua uwanjani, mnaweza mkaenda. Kwa hiyo tukatoka uwanjani kuelekea vyumbani. Katika msafara wetu ule, mtu ambaye alikuwa nyuma alikuwa ni Aishi Manula. Askari ambaye alikuwa anatusimamia akamfanyia vurugu Aishi, na baada hapo Aishi akaondoka, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hajaumia, yuko salama. Na sisi baada ya kuingia vyumbani, msafara mzima wa watu kutoka Tanzania tukaingia vyumba vya kubadilishia nguo, na pale tukashauriwa ya kwamba tukae tusubiri mashabiki wasambaane huko mitaani, kwa sababu walikuwa wakifanya vurugu mitaani, ni kutokana na aina ya matokeo ambayo wameyapata. Kwa hiyo tukakaa pale kwa zaidi ya dakika 30 tukisubiri amani irejee mitaani, na baada ya hali kuwa shwari ndiko tukaruhusiwa tutoke uwanjani sasa kuelekea hotelini. Na tumeondoka uwanjani, namshukuru Mungu hakukuwa na changamoto yoyote barabarani mpaka tunafika hotelini, mambo yako shwari mpaka muda huu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatoa hofu mashabiki wa Simba. Of course hizi nchi za ukanda huu wa kaskazini wanapopata matokeo sio mazuri huwa wanakuwa wanavurugwa kidogo. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, lakini tunamshukuru Mungu kwa uzoefu tuliokuwa nao kwenye mechi kama hizi, hatuna changamoto yote na sasa tuko shwari.